Striker mzuri, hana mpinzani. Hayo baba, shwa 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 wa shwa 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 wa.
Uhakika.
Mechi ya Yanga naichukulia kama katika hali ya ushindi tu. Hii mechi haina ubishi mpaka dakika hii nimeiona kabisa, tuna dalili ya ushindi, furaha yote yani naiona kabisa, tuna dalili ya ushindi. Au uongo, mwananchi mwenzangu? Wananchi hatuna jambo dogo shehe. Mama awe na uhakika tu wa kulipokea ili kombe letu. Wananchi wote lazima washangilie kwa juhudi na wana imani ni kombe linaletwa na wananchi.
Kitu gani kinawapa jeuri mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga mnajigamba sana?
Sina kitu kinachotupa powerful kabisa, tuna kikosi kizuri, wachezaji wazuri, uongozi mzuri, kocha mzuri ambaye tuna imani naye, yani huwa hashindwi jambo.
Profesa anaenda kuteketeza.
Profesa Nabi yani bila ubishi, yani tuna uhakika yani, na tuna uhakika anatuletea kombe. Lazima tu tuna jeuri, tuna safu nzuri ya ushambuliaji, tuna safu beki nzuri, viungo wazuri, mpaka sabu wachezaji wa akiba wazuri, tuna imani nao yani hawatuwezi kutuangusha. Tuko hapa katika ofisi yetu ya GSA Supply matairi hapa, tuna ufungaji wa matairi mazuri. Ukinunua matairi katika duka letu hili unafungiwa free. Na tairi tulizotumia hapa ni za uhakika, tumeenda nazo South Africa zimerudi salama, na tuna imani tunaenda Dar es Salaam na tunarudi Singida. Chuma limeshakaa attention, chuma liko attention sasa hivi uwanjani pale, tumeweka katika tawi letu la Yanga Afrika tayari, yani kama kawaida chuma letu la turu lipo pale, limeshapambwa kila kitu, bendera nini, bila hofu. Kuna tatizo lolote barabarani, kama tumeweza kwenda South Africa na tumerudi nalo.
Freshi.
Unaitwa nani?
Naitwa Macbell.
Ehe, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Young Africans.
Ehe, sasa unawaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga au mashabiki wa Simba kwamba mnaenda kwenye fainali?
Kwa wingi tujitokeze uwanja wa Mkapa, lazima tushinde, kombe ni la kwetu. Kivyovyote vile, ili kombe ni la kwetu. Kwa hiyo mama sio na wasiwasi wowote, kombe ni la kwetu na wanawasha pointi tatu.
Mashamra shamra tu,
Kwa hiyo sisi washabiki wa Yanga kutoka hapa Singida ndo tunajiandaa kuondoka kwenda Dar es Salaam ya fainali dhidi ya wa Nigeria, na tunashinda na tunaacha pointi tatu.
hatuna hofu.
Mambo vipi?
Aise kwema aise.
Unaitwa nani?
Naitwa Twalibu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Yanga.
Au umevaa jezi?
Hamna, mimi shabiki Yanga da Afrika.
Ehe, sasa salamu kwa mashabiki wa Simba.
Ah, aise sina wakaribisha sana kwenye mechi. Waje watu waangalie. Waangalie mpira mzuri kutoka kwa kocha wetu mzuri Profesa Nabi. Tunamwamini sana yani yule.
Pesa.
Uhakika lazima tubebe.
Nawapa burudani Yanga.
Ah, tupa burudani sana, lazima tubebe ile kombe hilo. Kwa mara ya kwanza kuja Tanzania hilo. Uhakika.
Waambie wananchi hatuna dogo babu, hatuna dogo sisi.
Dogo wananchi sisi.
Na hakuna kutuzuia.
Watu kutetema tu.
Na sasa hivi tunategemea kuiita Manchester kuja kucheza nao hapa Tanzania, tuje tuwaonyeshe kiwango chetu.
Uhakika.
Kwa sababu hatuna mtu wa mpinzani wa kutuzuia Tanzania bwana. Sisi mpango tukimaliza kuchukua kombe tunawaleta Manchester ni kucheza nao friendly match rasmi, yani hiyo uhakika.
Sasa wana Simba wafanyaje? Tuambie
Wana Simba watusapoti tu, tuchukue ubingwa, tuungane naye tulete kombe Tanzania. Tuachane na habari ya malumbano lumbano nini, tutoe tofauti zetu, si tuungane tukalete kombe lili lituangazie mwanga katika nchi yetu ya Tanzania. Bila ubishi, na tuna imani Mayele lazima ateteme. Mayele lazima ateteme. Kote kote atatetema Dar es Salaam kwa Mkapa, atatetema Nigeria fresh tu. Mtangazaji, hatuna wasiwasi, yani tuna imani na kikosi.
wazungumzaji wenzako ya Simba waambie karibu nyumbani.
Watani wenyewe waje tu waangalie tunachokifanya kizuri, maendeleo tuliyeboresha, wasione aibu tu kuiga. Kuiga si jambo la kawaida tu na kujifunza, si lazima ujifunze kutoka kuiga bwana. Lazima waige, waangalie maendeleo yetu tunayofanya. Hao wana Singida tu waungane kwa kuunga safari kuelekea Dar es Salaam kwenda kuisapoti timu yetu ya Yanga tarehe 28, tujaze uwanja, kila kitu. Tuna uhakika tunarudi na pointi 3 hapa. Pointi 3 lazima wa Nigeria waache, muhimu waache hapa Tanzania, na tuna uhakika kwenda kwao tunawapiga Nigeria. Hatuna hofu nao wale, hawatusumbui. Hii sasa hivi tunajiandaa na wenzangu, kila kitu kuunga safari kuelekea Dar es Salaam. Yaani muda huu hapa na gari tumeshaandaa tayari, kunaelekea kupanda gari kwa kuelekea Dar es Salaam.
Si mpaka walete, mimi naombea mazuri.
Unaombea mazuri.
Au sio?
Naombea mazuri.
Lazima
Ila mpaka walete.
Na
Wasisahau kwamba Simba alikuwa ameingia mara ya kwanza. Wakati huo ilikuwa kombe la nini la shirikisho. Na Stella Abidjan ya Africa Coast 92. Abidjan ya Africa Coast boli zote ndo alitufunga hapo uwanja Taifa. Mwinyi kaita Tanzania mpaka sasa hivi kichwa cha wenda mazimu.
mtani ana wasiwasi shehe, mtani ana wasiwasi na tuna imani mtani lazima awe na kuchanachana sawa mtani.
Umeelewa? Ngoja tuchallenge kidogo. Ushabiki. Ngua viombe na fainali moja na uhakika hapa Tanzania Yanga uhakika.
Umekubali kwamba Yanga mtani.
Kama inacheza fainali moja tu hapa nyumbani au uhakika.
Si uhakika umekubali mtani.
Kwenda kule tunajua yanafanyika kwa wenzetu, tunajua fitina za wenzetu.
Afitina hawawezi, kikubwa tu sisi tukishampiga hapa tu. Kule atoboi. Kule tunaenda kupaki gari babu.
Sasa historia.
Historia
Tunampiga nje ndani huyo,
Simba
tunapiga, sisi tunapiga ndani.
nje ndani huyo. Nje ndani huyo.
aliwahi mtoa nani mbale Misri, Zamaleki.
Mimi Zamaleki hiyo silishapita, tuangalie Historia hiyo hakunaga mambo ya historia sasa hivi.
Si historia.
Historia ilikuwa si historia tuongelee, tunaangalia sasa hivi chama lililopo, wananchi wako vizuri.
Kwa mnaongelea nini? Ya mwaka jana.
Mwaka jana hiyo sio mwaka jana, mwaka jana sisi ubingwa tumechukua.
Sasa tuongea mwaka jao.
Hii tunaongelea sasa hivi kifuatacho tarehe 28 mtani.
Bobu tabaki mshindi wa pili.
Sio mshindi wa pili.
Kuombee mabaya. Tabaki mshindi wa pili.
Hapana, kombe ninachukua mtani.
Na kuombee mabaya, tabaki mshindi wa pili.
Kombe ninaleta mtani.
Bobu we. Sikujui lakini
Mtani kubali ukatae.
mshindi wa pili.
Tarehe 28 si utaona hapo? Mapema tu mtu ana mapema kipindi ya kwanza Nabi afanye makosa.
Mapema mtu anakula tatu huyo.
Huyu anakula mapema tu yani.
Chuma tatu zipo hapo. Chuma tatu.
Tarehe 3.
Chuma tatu zipo hapo kabisa ni tatu. Uhakika.
Uhakika Nigeria atoki.
Mayele, Kamba, Msonda, Aziz Ki.
Wale Waarabu sisi tunawajua bwana.
Atuombee mabaya sababu nchi ikipata manufaa.
Mtani sisi wewe tutakie kila la heri.
Siwezi kukupongeza.
Tupeane. Uwezi, kwa nini usinipongeze mpaka dakika hii? Bado tunaongeza, tunaongoza ligi, tumechukua kombe kila kitu.
Mpaka ule. Sasa tumeshaingia mara ngapi? Simba ameshachukua mara ngapi?
Hawachukue mara ngapi fainali gani ulishai kuingia fainali Simba?
Simba
Hakuna Simba jengia fainali bwana.
ya shirikisho.
Wewe unataka shirikisho gani hiyo? Unaijua wewe? Tukishinda namvisha jezi mtani ya Yanga.
Tunajali sababu nikwambie kitu moja.
Au nikuvulie kabisa hii mtani nikupe ile. Wewe unaikubali Yanga ila hutaki tu.
Usibishane na kitu ambacho hawakijui historia.
Historia yetu tutaki kwa mambo ya historia.
Yaani usibishane na mtu ambaye hajui historia.
Historia, kuna historia gani zaidi ya
Msimbazi ukijaa, sahau kwamba maji yanaenda wapi?
Maji ya nini ya wananchi tu, wananchi hatuna dogo babu.
Maji yanaenda
Nyinyi ni mko tumboni kwetu sisi, nyinyi ubavuni kwetu tumewatoa.
Mmejifunza kutoka wapi?
Sio kujifunza. Sasa hiyo nyinyi ndio mnatakiwa mjifunze kutoka kwetu wananchi.
Mmejifunza kutoka wapi?
Nyinyi mlikuwa mnaishia robo robo, sisi
Kwa usajili mtakuwa mjifunze kwa usajili.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Sawa? Wa kwanza kuingia fainali na nusu fainali ni timu gani hapa Tanzania?
Ni mwananchi tu.
Tokea timu zimeanzishwa.
Toa historia.
Mwananchi.
Tokea timu zimeanzishwa.
Mwananchi, mwananchi.
Wananchi
Historia Yesu mwananchi si ndio hapa kaleta historia hii hapo.
93 wameingia kina nani?
Hakuna 93 mlicheza kombe la lile kombe la mtu binafsi.
93
Kombe la mtu binafsi ila liliita jina lake.
No, no, no.
Sio no, haiwezekani.
Sikiliza nikwambie.
Mtangazaji huyu bwana hana historia yoyote, hao wanakwenda kwa kukariri.
Wewe unajua huyu
Anaongea shabiki ambao
Msituchoshe sisi sasa hivi tunawahi gari tunaelekea Dar es Salaam. Chuma liko silence. Kwaherini, tuombeni dua tarehe 28, mtuombee dua.
Sikiliza.
King Kibadeni haihusiani na sisi.
Mimi nakubali kwenye nusu fainali,
Hiyo ndio Yanga Afrika baba.
fainali yenu mimi naikubali.
Yanga Afrika, Yanga Afrika wanadamu.
Fainali yenu mimi naikubali. Nisikilize.
Finali umekubali. Hayo ndio maneno.
Fainali yenu mimi naikubali. Sawa? Na wala siwezi nikakuombea mabaya. Sawa? Lakini usiseme kauli moja tu ya kusema nani aliyeingia fainali wa kwanza ukasema Yanga.
Ni Yanga Afrika babu, mwananchi babu.
No. Hiyo nakukatalia.